Yeah, bwana, mambo vipi? Huko na Aby Media, Aby Production. Tuko maeneo ya Malapa hapa Buguruni bila shaka. Nimekutana na kijana mmoja matata kabisa. Nilikuwa namuonaona, sijawahi kukutana naye hata mara moja, lakini nilipanga mikakati mpaka nikakutana naye. Huyu anatoka ng'ambo, ila sasa hivi tuko naye. Atasema mwenyewe anaitwa nani, anatokea wapi na anafanya nini hasa. Eh bwana, mambo inakuwaje?
Poa poa sana. Vipi na?
Mimi nipo poa kabisa, heshima yako.
Thank you so much.
Eh bwana, kwanza unaitwa nani? Jitambulishe, anayekuangalia kujua wewe ni nani na unafanya nini.
Sasa kwa majina kamili mwanzo mimi jina langu halisi linaitwa Ahmed, but jina la usanii naitwa GOLD_MEDY. Mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
GOLD_MEDY au GOLD_MEDY?
Yep, GOLD_MEDY, kuna Y mwisho.
Ah, kwa mzee tuitamke kwa ubisho kidogo, GOLD_MEDY.
Ukisikia sikia raha kidogo. GOLD_MEDY.
Okay, GOLD_MEDY, wewe unajishughulisha na mziki wa Bongo Flava. Anayekuangalia atataka kujua mziki wa Bongo Flava kwa kuwa wewe una ladha gani. Sasa kabla hatujaingia kwenye maswali ndipo, ningeomba labda utupe kionjo cha kile ambacho unakifanya.
Imara kashikiria, mwacha vimbe bichwa, wallahi kanipatia, anastahili sifa, chumba kizima chanukia, uturi kajifisha, vidole nasimamia, ukingoni nafikishwa, na nikosha mwili kwa maji ya madafu. Yendo kocha ananifunza kucheza rafu, anichua tumbo la ngiri kwa mafuta ya karafu, nikichoka ananikanda kwa mabarafu. Maajabu, maajabu, penzi lake la ajabu, maajabu, maajabu, mahaba yake ajabu.
Maajabu. Sio kazi yangu kuimba. Huyo ni GOLD_MEDY. Sasa bro, mziki ulioimba bila shaka si wa kwako.
Naam. Yep.
Tafadhali naomba nimalize. Mziki ulioimba bila shaka si wa kwako.
Sasa.
Wewe una ngoma ambazo mwenyewe umezifanya?
Ipo, kuna zingine hazijatoka, lakini moja niliwahi kuitoa Disemba kwa jina ilikuwa inaitwa Donda. Roho ushanipasua, arafa kunitumia, sikitiko langu kuwa sina la kukufanyia, kwenye moyo ulitua, machozi najimwagia, eti ushachokania kwa sababu sina mali, si usiku si mchana, mazuri na kuletea, wafurahi tena sana, na sifa kunipati, ayoyoyo na kupenda wangu daina, kila sawa niambia, yako wapi haya tena, penzi umelisusia, umenipa donda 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 donda, umenipa donda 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 donda.
E bwana, du. Hii ni sauti ambayo haijaingia studio.
Yep.
Na sijui ikiingia studio inakuwaje. GOLD_MEDY, wewe ni miongoni mwa wasanii wapya kabisa katika kizazi cha mziki wa Bongo Flava.
Kizi. Yeah, mimi ni msanii chipukizi ambao kwamba kazi yangu ya kwanza ndio hiyo, alafu nimefanya cover ya Mbosso na sasa kuna cover mbili ambao kwamba nimeziandalia, ila music yangu ambao kwamba nimeandalia bado ipo kitabuni, sijaipeleka studio kwa sababu ndio hivyo, tunasubiri tupate chance ya kupata management ili tuwe.
Sasa kabla sijachimba huku, kwanza nataka nijue kuna hizi mbili.
Yeah.
Bila shaka kuna cover ya Mbosso, lakini pia kuna mziki wako wa Donda. Donda umeifanyia wapi?
Donda nilifanyia kwa studio ya Bani Music.
Iko wapi?
Ilikuwa ipo Ilala, lakini kwa siku mbili hizi sijui kwa wapi kwa sababu alihama Ilala.
Na hii ya Mbosso cover?
Mbosso cover nimefanyia Masonge Entertainment studio.
Na video yake ulishutia wapi?
Video nimeshutia hapa hapa Ariam Production.
Okay. Nataka tuingie kidogo kwenye safari yako ya mziki.
Thank you, karibu.
Katika safari ya mziki, kwa namna fulani kuna ambavyo mimi nakufahamu.
Yani ulipotokea awali. Bila shaka kwa Bongo Flava ni mpya kwetu, lakini kabla ya Bongo Flava kuna jina ambalo ulikuwa unatumia.
Sawa sawa kabisa.
Kama nitalipatia kulitaja, nikikosea basi nirekebishe.
Sawa sawa. Ahmed Haji.
Ahmed Haj.
Yep.
Ahmed Haj.
Yep, ya nikitumia jina la Ahmed Haj wakati nikifanya kazi za kaswida, nashid zama za nyuma.
Ninataka kujua soko la nashid na kaswida wakati unaitwa Ahmed Haj katika jina la usanii, yani ilikuwaje na soko lile la mziki kwa sasa kwako lipoje?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, siku zote juhudi za mtu ndo zinamfikisha mtu mbali na kumuomba Mungu sana, ushaona sio? So katika soko la kaswida na nashid, mashallah nilipokelewa vizuri. Hata ukienda katika Facebook yangu unaona huyu mtu alikuwa ashafika mbali sana, ushaona sio? Lakini sasa tunazingatia kwamba tunafanya kitu kama kazi, ushaona sio? Qur'ani ndo huhitaji malipo, si ndio? Kwa sababu Qur'ani tumesema tumeambiwa tusihitaji malipo, lakini katika masala kaswida hizi nashidi tunafanya kama ni kazi. So lakini katika kuchunguza kwangu niliona kwamba hamna malipo, kwa sababu natoa pesa lakini kurudi hazirudi. Alafu mtu anakufokea anakuambia oh, sijui umekuwa nani, sijui umekuwa nani. Bado mimi Muislamu na nafanya kazi za mziki kama biashara, na ile pia ilikuwa nikiifanya kama biashara, kwa sababu hata pia mbele ya Mwenyezi Mungu sina uhakika kwamba kasida naenda kulipwa. Ushaona sio? Kwa hiyo nafanya kama biashara. Wakati nilipokuwa katika industry ya nashid na kaswida nikifanya kazi kama kazi, na ndio maana watu wakanipokea kwamba kweli huyu kijana anafanya kazi, kwa sababu nikiwapatia kila baada ya miezi mitatu natoa vitu. Mwaka 2017 nimeanza kazi ya nashid na kaswida, lakini nashukuru mwaka 2018 katikati mimi nashidi zangu zilisambaa sana, si Kenya, si hapa Tanzania, mikoa mbalimbali watu wakisikiliza.
Wakati unaimba nashid, kuna mtu ambaye alikuwa anakusupport kufanya hivyo au ulikuwa unajitolea wewe mwenyewe?
Hamna mtu ambaye kwamba anisupport. Hata katika muziki pia bado sijapata mtu wa kunisupport ila mimi mwenyewe. Unajua siku zote juhudi za mtu ndo zitamfikisha mtu mbali. So mimi nahangaika kila kona ili makusudi lengo langu nipate chance ya na mimi ya kusaidiwa ili nifanye vitu ambao kwamba kila mtu akikaa chini asikia aseme da, huyu kijana kumbe maskini alikuwa na siri kubwa, lakini ndio hivyo wakati pia hujafika.
Unakutana na changamoto gani kutokea kule ulipotoka mpaka sasa hivi hapo ulipofika na hichi unachokifanya? Bila shaka changamoto zipo na naamini ni kubwa mno. Wewe una changamoto gani kabla sijakuja kwenye kuzikabili changamoto hizo?
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu wakati nikiimba nashid pia nikipata changamoto kwamba haya haifai sijui nini nini nini, hizo hizo na shida ambapo kwamba sasa jamaa ananiambia umekuwa kafiri kwa kuwa unafanya music. Lakini wakati naimba nashid pia nikipata changamoto kubwa. Sasa hii ndio zaidi, kwa sababu hata ukiangalia comment nyingi ambazo kwamba katika hata ile nyimbo yangu Donda watu wengine kama wananikufurisha nini nini, lakini mimi sijakuwa kafiri. Mimi ni Muislamu, natii amri za Allah na nafanya kazi za Mwenyezi Mungu alivyoniamrisha, lakini music nafanya kama kazi. So katika kosa mwanadamu siku zote kukosea kupo, ushaona sio? Na si kwamba Muislamu anadumu katika muziki milele, yani anadumu katika muziki kwamba fikra yake ni kwamba atadumu milele. Yeye ana imani kwamba kuna siku ataondoka, ataenda kukutana na Mola wake. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna siku tunaweza kutubia na tukarudi.
Changamoto ambazo unakutana nazo mitandaoni, jamii inayokuzunguka, wewe unazikabili vipi?
Jambo la kwanza ni kusubiri. Ukiwa na subra siku zote, basi mambo mingi yatakwenda sawa. Changamoto ni nyingi kama watu kukutusi, uzito wa mambo kama hivyo. Kama unahitaji kuingia studio uwezo huna, zote hizo ni changamoto. Ushaona sio? Unaumiza kichwa, lakini mwisho wa siku studio, yani hupati nafasi ya kwenda kufanya kazi studio kwa sababu hauna uwezo. Hiyo ndio changamoto kubwa katika masala ya kuimba. Yeah.
Nikija katika nyimbo yako, nyimbo ya kwanza hii ambayo umeitoa Donda, kuna mtu ameona amesema kuna donda. Donda tena limekuwa maajabu. Kutoka kwenye donda mpaka kufika kwenye maajabu. Hizi zote nadhani zina present ama zinaelezea masuala ya mapenzi na hisia za ndani. Ulishawishika nini kwanza kuimba Donda?
Sawa sawa. Mimi katika masala ya donda nilipata stress kubwa sana kupitia mpenzi wangu ambao kwamba ilikuwa ni mtarajiwa. Nilikuwa niko na mwanamke napendana na yeye kwamba tulipeana ahadi mwisho wa siku tutafanya nini? Tutaoana. Lakini kwa umaskini wangu kwamba sina uwezo. Si unaona nikiimba kwamba kwa kuwa sina pesa yani ndo unaamua kunifanyia kunipatia donda. So nilikuwa silali usiku kila nikaa, yani kiukweli, yani nyimbo nilitunga kutokamana na akili vile inavyonipeleka usiku. Silali usiku kucha, mimi naandika, nafikiria, nawaza. So katika ile mafikira yangu ambapo kwamba nilioyaona nikaona afadhali niandike kitu ili watu wajue hisia zangu nimelengea wapi. So nilipata matatizo kutokana na mapenzi, ndo nikaandika Donda.
Wakati huo nimeachwa, msichana akaolewa na mtu mwingine. Kawa napata tabu, nikimfuata naambia achana na mimi, mke wa mtu sasa. So ndio hivyo.
Kwa mzee umeteseka sana.
Yaani sana zaidi ya sana, ameni blog katika ma Instagram wapi nini nini, bado mimi namtafuta kwa kila njia. So mwisho wa siku nikaona huyu kweli, huyu amenipata donda kweli, bora nilivumilie, niliuguze, mwisho wa siku na mimi nitapata furaha.
Aise, kwanza pole. Umeona njia rahisi ya kutuliza donda lako au maumivu yako ni kuexpress hisia zako kwa watu kwamba mzee unaumia.
Yep, siku zote hata ukienda hospitali kama una maradhi ya pressure unaambiwa usiweke kitu rohoni, ushaona sio? So kuweka kitu rohoni ni mbaya, afadhali jambo uliweke wazi watu wakuelewe. Kuna watu watakupatia njia mzuri ya kuelewa, basi utakuwa vizuri. So nilipotoa nilisikia raha, nikajiona niko free.
Nadhani watu wameipokea vizuri kwa ukubwa, japo negative comments zimejaa pia, lakini upokeaji wake ni mkubwa. Kutoka kwenye donda umeishi kwa muda na maumivu, alafu ghafla tukahisi huyu jamaa kama vile sasa hivi amepata pozo la moyo, ukapata labda interest ya kuimba cover ya Mbosso, ukaleta maajabu. Kutoka kwenye donda mpaka maajabu, kuna kitu gani ambacho ulikipata mpaka ukahisi ni wakati sasa wa kuimba maajabu?
Okay, mimi nashukuru kwamba nilipata mpenzi, japokuwa mapenzi ya mbali yanakuwa matamu zaidi kuliko ya karibu, kwa sababu
Fimbo ya mbali haiui nyoka.
japokuwa lakini inakupa yani utamu zaidi kuliko mkiwa karibu, saa zote inakuwa stress, lakini akiwa mbali basi mambo yanakuwa mazuri. Nilipata mpenzi baada yake yule, nikakaa kama miezi 6 sijui, nikapata mpenzi. Nilipompata mpenzi akanionyesha real love ikoje, ushaona sio? Nikajua kwamba kweli watu wakipendwa wanapendwa hivi. So nilipomsikia Mbosso ametoa nyimbo maajabu kuhusu penzi, basi nikaona afadhali niimbe na angalau mpenzi wangu naye akisikia sikia raha.
Sasa hii maajabu umeitoa ukiwa Kenya ama umeitoa ukiwa Tanzania?
Nimetoka hata donda nimetoa hapa hapa Tanzania. Nilipotoka kule nikasema nihame nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Yep.
Kwa maana wewe si Mkenya, ni Mtanzania.
Kenya nilisoma mimi. Mimi watu wengi wananijua kwamba mimi naishi Kenya, ni Mkenya kwa kuwa vile nikiimba kaswida kule Kenya, lakini Kenya nimesoma, nimeishi kwa muda mchache, muda mrefu sana. Hapa nimeishi muda mchache, lakini nyumbani ni hapa, kila kitu changu ni cha hapa. Yani mpaka birth, cheti cha kuzaliwa, vitu vyote yani vya hapa. So mimi ni mzaliwa Tanzania, Buguruni, Ilala hapa.
Aisee, wallahi mimi nilikuwa najua mtu wa Kenya bwana.
Watu wengi hawajui kwamba mimi nyumbani ni wapi. So siku zote usipende kujitambulisha kila mtu akuelewe, yani siri zako usipende kuziweka wazi sana. So watu wengi hawajui. Nadhani leo itakuwa ndio mara ya kwanza mtu kujua kwamba GOLD_MEDY nyumbani ni Ilala Buguruni.
Aisee, tumekusanua. Mimi nilijua wenzake wakina Yahya Muhammad, Nasiri brother na wengine wengi, kina Binyamini na wengine, kumbe mzee ni wa Bongo Dar es Salaam, na maana amerudi nyumbani. Yep. Watu walikuwa wanajua mzee umetoka Kenya, umekuja kutafuta soko la mziki Tanzania kwa sababu Bongo kidogo iko ina drama nini na miziki, ukahisi labda Kenya soko la mziki sio zuri, sasa ukaja Tanzania mzee, kumbe umekuja nyumbani.
Mimi nimerudi nyumbani, nilijaribu kuangalia soko la Kenya mwanzo, maanake nilimaliza masomo kuanzia mwaka 2015. Shaona sio? Nilipomaliza nikaona nifanye kitu gani. Kaona niko na kipaji cha kuimba, basi nikajaribu kuimba kaswida, kuangalia soko la kaswida likoje katika nchi za watu. Lakini katika kuchunguza kwangu niliona pia hata huku Tanzania pia halilipi kama vile ninavyohitaji mimi mwenyewe. So nikaamua kutoka kurudi nyumbani kufanya kazi kama kazi za kawaida. Ndio hii sasa inafanya kazi ya muziki, na jina langu nalotumia sasa ni GOLD_MEDY, wala sio Ahmed Haji.
Turudi sasa mzee. Kuna watu tunakutana nao mara chache au mara nyingi kwenye akaunti zako, maana kuna watu tunakufuatilia kwa ukaribu zaidi tangu ulipokuwa kwenye Nashid mpaka sasa hivi unaimba music. Kuna watu tunakutana nao wanakusema sana, umeona, wanakusema sana mitandaoni, hasa Facebook. Ushawahi labda kukutana na zile comment afu ukaona mimi nitaacha kutumia huu mtandao?
Comment ni nzito sana, na siku zote kusema ni kawaida, na siku zote ukifanya kitu kizuri kuna wataka kupenda na kuna wataka kuchukia, kwa sababu sio kila mtu anapenda matunda yako. Kaa chini ufikirie kwamba je, mimi nikifanya hili jambo kila mtu atanikubali au vipi? So comment ninazipata zingine mzito, unaona mpaka saa nyingine najibu. So zingine zinakuwa nzito zaidi. So comment kawaida, kuna zinazofurahisha na kuna zinazoumiza. Yule ambaye kwamba ananiumiza zaidi saa nyingine ndo namjibu, lakini wale ambao kwamba wananifurahisha mimi huwa siwapi nafasi, yani kuwadharau, yani ndo nawajibu, nawaonyesha kwamba asanteni, yani mmenifurahisha zaidi.
Na appreciate.
Yep.
Tutoke mitandaoni sasa, hebu turudi kwenye maisha yako halisi. Mzee, hapa kati tulikuwa tunafuatilia fuatilia mitandaoni, niona dada yetu Dada yetu unamjua yule mwenyewe.
Yupi huyo?
Amekuwa na kuposti posti sana mzee mitandaoni, tunaona Instagram yake umejaa pale posti mbili tatu, tukaona picha picha fulani hivi. Vipi
Nani huyo?
Sister Fey?
I say, alafu unajibu kirahisi tu Sister Fey. Okay. Sister Fey ni mtu wangu wa karibu. Sister Fey yani anapenda vile mimi niko. Sister Fey ananichukulia mimi kama mtu wake wa karibu, yani sijui nikiamaanisha mtu wake karibu mtu ataweza kuelewa vipi, lakini ni watu wa karibu yani.
Mshauri eh?
Kitu kama hivyo yani mtu wa karibu. Alafu pia Stoshen anapenda vile niko kwa sababu mimi si mshindani, mwelewa, mpole kama maji yalo tulia mchungini. Yeah, so yeye anapenda hivyo, lakini mengine siyajui.
Upole wako unalingana na yule aitwa nani yule alotoka kwa Sister Fey yule kijana?
Mi mpole zaidi ndugu yangu Holy Star.
Holy Star.
Mi mpole zaidi ndugu yangu, mi mpole, mi mpole. Yani ukiniona tu sura zangu utajua huyu jamaa mpole kweli.
Sasa mzee, tulikuwa tunaona thanks love, lala salama, usiku mwema. Mimi leo nataka uniambie, yani hapa Aby Media inataka kusanua watu. Zile thanks love, usiku mwema baby, nini zile vipi zile?
Unajua nini bro? Siku zote mapenzi ukiyachukulia vile unavyochukulia wewe mitandaoni basi yanakuwa ndio hivyo, lakini kumbe wanaopendana kuna njia nyingi za kupendana. Kuna kupendana kama ndugu, rafiki, mtu wa karibu, msaidizi nini. So naweza kukwambia yani kama mwanamke, lakini siwezi kukwambia wewe mwanamume. Kama mwanamke naweza kumjibu thank you love, thank you nani nani nani, vitu kama hivyo.
Baby.
Yeah. Unaweza ukamjibu mwenzako hivyo, lakini swala kama hili yani kiundani zaidi, basi ukimpata yeye, ukimuuliza, ukizungumza naye, kwa sababu na imani yeye amenishinda na umri kidogo, kwa sababu ana akili kubwa sana sasa. So ukimuuliza hili swala anaweza akalifafanua zaidi na zaidi na ndani zaidi.
Bwana Sister Fey, nakuomba ndugu yangu, mdogo wako mimi nakuhitaji, tutakaa chini tuzungumze mengi sana kuhusiana na mambo yako unayofanya ya kijamii na nini, kazi zako, lakini pia hata hili la GOLD_MEDY, kijana mwenzetu hapa kwa sababu unaonekana kwa namna fulani, hata kama mna urafiki, lakini kama umemfeel hivi labda ungeweza awe mkeo, maana niliona hata posti za mke na nini, wewe unampenda.
Iko siku ili swala nitalijibu kwa sababu bado ni mapema, na siku zote jambo lako usitarajie kuweka hadharani mapema, lakini one day yes. Subiria yani. Usikae mbali.
One days.
Yep, one day yes, usikae mbali.
Mzee, Sister Fey anakusapoti vipi katika kazi zako? Tuachane na hizi drama nyingine. Anakusapoti vipi?
Sister Fey ni mshauri wangu wa karibu. Sister Fey ni mtu mzuri sana. Yaani nimuelewa katika wasanii ambao kwamba nimemuelewa Sister Fey namba 1, kwa sababu nikimpatia kazi zangu, hebu nisikilize, sikiliza hizi kazi zangu. Mashallah, kama mahala kuna kosa ataniambia, Gold hapa kidogo ungefanya hivi basi ungetisha zaidi. So nilipoona mtu, mimi nikimuona mtu kama hivyo, yani mwenye kunipa ushauri kidogo, basi mimi na feel love na yeye. So love ambayo kwamba utaifikiria wewe ndio hiyo hiyo.
Tuje kwenye masoko ya mziki Tanzania. Kuna vituo vingi, kuna Wasafi, kuna kina King Kiba, King Music na nadhani King Record, sio? Kuna wengine wengi. Wewe ulishawahi kufikiria kwenda kwa wamoja wao labda wakusaidie kwa namna fulani katika mziki wako?
Hakuna mwanadamu ambaye kwamba hapendelei kuonekana na jamii kwa mara moja. Kila mmoja anapenda kitu rahisi, ushaona sio? Lakini tusichukulie vitu ni rahisi, ila nafikiria iko siku one day nitaenda na mimi nitapata hiyo chance, lakini sijajua kwamba nitaipatia kwa nani wala nani, lakini natamani kote kote inshallah. Ikiwa nitapata hiyo nafasi basi nitapenya
Wewe mapenzi yako hasa kufanya kazi na nani?
wote wote, siwezi kusema huku huku, yani mi kote kote, kama ni kwa Wasafi, kama ni kwa King Music, kama ni wapi ni wapi, mimi muhimu tu yani wakubali kutokana na kipaji changu vile kiko. Wakinikubalia mimi nafanya kazi, mimi muhimu ni kazi, au sio?
Na kwa sasa uko na management ama uko wewe kama wewe?
Mimi sasa sina management, ndo naomba nipate na management. Nikipata management, kuna kazi zimelala ndani. Nikipata management mimi narusha mawe ya Chambilito Diamond.
Jiwe kwa jiwe.
Jiwe kwa jiwe. Yep.
Bwana, shukrani sana, asante kwa time yako. Ila kitu kimoja, mengi nimekuuliza, nadhani pia muda wangu hautoshi, lakini ninaweza kupata time nzuri ya kukaa na wewe kuongea mambo mengi. Kuna kitu gani ambacho labda sijakuuliza na ungependa kuexpress kwa watu?
Yeah, hujaniuliza kwamba labda mitandaoni unapatikana kwa jina kama gani, kazi zako zinapatikanaje, zinapatikana wapi na wapi, you know? Yeah, mimi kwa majina kamili naitwa GOLD_MEDY, yani gold underscore alafu Medi. Natumia Instagram, natumia Facebook, natumia YouTube. Jina langu ni hilo hilo moja tu, GOLD_MEDY. Usisahau kusubscribe, nenda ukasubscribe mapema, ulike, kwa sababu kuna mizigo ambayo kwamba nimeandaa soon tutaipata hewani. Yep.
GOLD_MEDY. Bwana, sisi tunatumia Aby Production Facebook, tunatumia Aby Media Instagram, Aby Media YouTube na Instagram Aby Production 05. Waambie usisahau kusubscribe Aby Media.
Musisahau kusubscribe Aby Media.
Bwana, huyu ni GOLD_MEDY, msanii mpya ndani ya Bongo Flava. Ametuletea vitu vitamu, umemsikia hapo awali. Nadhani tutapata muda mzuri wa kuongea naye mengi katika matukio yake tofauti tofauti akiwa na sisi Aby Production, Aby Media. Hapa hapa, kaa chini, subscribe pamoja na sisi, utapata mengi na mazuri updates kutoka kwetu. Usisahau kusubscribe Aby Media. Karibu, asante. Mimi ni wako Hamid Al-Haithami wa Aby Production.